أشرف الأنبياء والمرسلين. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام لوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. Mwenyezi Mungu tunakuomba tujalie busara katika kikao hiki, utupe hikma sisi na viongozi wetu, tuelewane, tusigombane. Kila aliye na shari waijua ya kisiri, ivunje ya kidhamiri isiweze kusimama. Kila aliye hasadi wamtambua wadudi, ivunje ya kainadi isiweze kutimia, kwa uwezo wako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin.
Maombi tunapata dua kwa mchungaji tumishi. Neno.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu wa majeshi, ni wewe Baba uketie juu sana palipoinuka. Baba, ni wakati mwingine tu katika madhabahu matakatifu ya Yanga Afrika, ni wakati mwingine Baba tunapokusanyika, tunahitaji Baba baraka zako, tunahitaji uzima, tunahitaji baraka. Ni siku nyingine Bwana tunapokwenda kutamka matamko matakatifu, tunaomba Baba kunyoshe mkono wako Baba, gusa viongozi wetu wote, gusa kwa kila mmoja mmoja wetu Bwana, viongozi wote wa matawi, katika jina la Yesu tunaomba na kuamini.
Amen.
Amen. Sasa tunaomba utulivu, tunaanza na kile tulichoitia. Tunaomba utulivu.
Niwafahamishe viongozi wa matawi kwamba asubuhi ya leo tumepata msiba wa mwenzetu ambaye tulikuwa naye, ndugu yetu Thomas Raymond Mdeka amefariki asubuhi ya leo. Kwa taratibu za mazishi zinaendelea nyumbani kwake, tutawafahamisha kupitia vyombo vyetu vya kuwafahamisha baada ya kupata taratibu zote. Tuendelee kumwombea mwenzetu, Mwenyezi Mungu aipokee roho yake vizuri. Tumeamua tuwaite viongozi wa matawi, lakini pia tuwashirikishe wanahabari. Kuna sakata ambayo liko mbele yetu kati ya klabu yetu pamoja na bodi ya ligi ambalo lilianza tangu tarehe 8 mwezi wa 3 baada tu ya kuvurugika kwa mechi ya dabi. Tumekuwa tukitoa maelezo mengi, lakini bado sakata halijamalizika, linaendelea. Kama mnavyokumbuka kwamba baada ya tarehe 8 klabu ya Yanga ilitoa msimamo wake kwamba hatutacheza mechi ya marudio ya namba 184 kwa sababu tuliamini kwamba mechi imevurugwa kwa makusudi na wale wenye mamlaka ya kuendesha mpira wa nchi hii. Klabu ya Yanga baada ya kusakata lote hili bado waliendelea na msimamo wake, na sisi viongozi, wanachama na wapenzi tulikubaliana kuungana na viongozi wetu juu ya sakata hili. Juzi bodi ya ligi ilipanga tarehe ya ligi tarehe ya mechi hiyo tarehe 15 mwezi huu. Bado klabu ilitoa msimamo wake kwamba hatutacheza mechi hiyo kwa kile ambacho walikiainisha kwenye barua yetu ya tarehe 9 mwezi wa 3. Wiki hii tumesikia mambo mengi yakiendelea kuzungumzwa na wenye mamlaka, lakini hata naibu waziri kule bungeni tumemsikia akieleza kwamba mechi ya dabi ipo na itachezwa kati ya Yanga na Simba. Tena amezumia Simba na mahasimu, Yanga na mahasimu wake tarehe 15 kama ilivyopangwa. Lakini tumemsikia msemaji wa bodi ya ligi akieleza kwamba taratibu zote zinaendelea na mechi ya tarehe 15 ipo kama ilivyokuwa imepangwa. Sisi kama viongozi wa matawi, kwa niaba ya wanachama wetu, tunaendelea na msimamo wetu ule ule ambao tumeunga mkono kamati ya utendaji. Tunaendelea na msimamo wetu ule ule kwamba mechi namba 184 haitachezwa mpaka kile ambacho